Kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, kikosi cha Simba Sports Club kinataraji kuingia kambini kesho siku ya Jumanne, na tunaingia kambini mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi bab kubwa. Kawaida yetu kwenye mechi za ndani huwa tunaingia kambini siku 3 kabla, lakini kutokana na ugumu wa huu mchezo, kutokana na uzito wa huu mchezo, kutokana na thamani ya huu mchezo, kutokana na umuhimu wa huu mchezo, tunaingia kambini siku 6 kabla. Yaani tutaingia kambini kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu. Ni mchezo ambao sisi Simba Sports Club tunawatangazia tu watu ya kwamba tumeutolea macho kweli kweli. Hatulali, hatuli, hatunywi, hatuwazi chochote zaidi ya huu mchezo. Tumewekeza nguvu zetu zote kuelekea katika huu mchezo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunachukua alama 3 tarehe 5 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo na wachezaji wetu vile vile wamechukua hiyo spirit kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipigania Simba, tunaondoka na alama 3 siku hiyo, na ndio maana tunaingia kambini mapema. Na hapa ningependa kutoa tangazo. Kocha wao ameshakuja kwenye mechi zetu 3 mpaka sasa. Amekuja kwenye mechi ya Power Dynamo, amekuja kwenye mechi ya Ihefu, amekuja kwenye mechi ya Al Ahly. Sasa tunamkaribisha na mazoezini. Mazoezi yetu yatakuwa Mo Simba Arena pale Bunju, aje aone mazoezi. Asijifiche fiche, asipate tabu. Tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club. Yaani hata sipate tabu ya kutuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Hata akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta yakimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50, kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa. Na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo, wasije wengi, wawili au mmoja. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 5 ya mwezi wa 11, na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu, tumekusudia kufanya hamasa. Tunafahamu mchezo huu unajiuza wenyewe, kwa sababu kuna watu huwa wanasubiri mechi ya Simba na Yanga tu katika maisha yao waje uwanjani. Kwa hiyo mechi hii huwa inapata watu bila hata naksh naksh, bila hata mbwembwe. Lakini sisi Simba Sports Club ni watu wa shughuli. Yaani sisi ni watu wa mihemko, yaani ni watu ambao tumechangamka changamka, ni mtu ambayo hatunaga jambo dogo. Sasa lazima tufanye hamasa kuelekea mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo wetu, tunaringa nao, tunautangaza tunavyoweza, tunaupigia kelele tunavyoweza, tunaufanya uwe maarufu tunavyoweza, tunaufanya tutakavyo. Kwa hiyo tutafanya promotion ya kiwango cha hali ya juu sana. Haijalishi tutajaza uwanja, kwa sababu of course Simba na Yanga hata mkilala watu wote, mkiamka uwanjani mnakuta uwanja umejaa hiyo siku. Lakini lazima mechi iwe na vidokezo fulani hivi. Yaani mechi lazima itaradadi, mechi changamke. Na uzuri ni kwamba mechi imeangukia, wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu, na sisi ndio uuza supu wenyewe. Kwa lazima tuhangaike nao huyo mbuzi ambaye ndio hiyo mechi. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutosha, bab kubwa sana kama ile ambayo tulifanya kwenye African Football League. Ndugu zangu waandishi wa habari, mjiandae, tutakuwa tuna wiki moja ya mchaka mchaka. Kama kuna mtu anaweza kuaga kwao aage, atarudi tarehe 6.
Tutakuwa na shughuli nyingi sana za hamasa hamasa kama kawaida yetu, na nyinyi mnatujua sisi watu wa kazi, na tutawapa ratiba maalum ya hamasa nzima kuelekea katika mchezo huu. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na biriani la dabi. Tutawaambia tunalifanyia wapi. Watu watagonga biriani siku ya Ijumaa kuelekea katika mchezo wetu. Kuna uwezekano mkubwa, bado tunaangalia eneo gani la kufanyia, lakini wewe unaweza ukalifanyia Temeke kwa dada yetu Fetete. Tutawaambia msianze kuandaa ndizi mapema. Baada ya kusema hayo, kwenye wiki hii ya hamasa, kama ambavyo mnafahamu tuna kitu huwa inaitwa Shabiki Bingwa. Na ndani ya Shabiki Bingwa msimu wiki hii tumekuja na Mkandaji Jackpot. Hii Mkandaji Jackpot ni maalum kwa ajili ya wanasimba kujishindia zawadi mbalimbali kutoka Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot. Ndani ya Mkandaji Jackpot tutapata mtu atajishindia tiketi ya kwenda kumuona mnyama, na tiketi zipo lukuki. Lakini vile vile mtu atajipatia fedha taslim kutoka Mkandaji Jackpot. Lakini mwisho kabisa mtu atajipatia jezi original za mnyama. Kwa hiyo namna ya kushiriki Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot, basi fuatilia mitandao yetu ya Simba Sports Club uweze kujua namna ya kushiriki Mkandaji Jackpot. Na ninaposema Mkandaji Jackpot, watu wote nadhani mnafahamu. Kwa hiyo ndio hicho hicho ninachokimaanisha cha Mkandaji Jackpot. Ndiyo Shabiki Bingwa, unashinda jezi, unashinda tiketi pamoja na fedha taslim. Na siku ya Jumatano, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutakuwa na draw ya kwanza ya kuwapa watu tiketi, jezi pamoja na fedha taslim maokoto kupitia Mkandaji Jackpot, na ngoma itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Na kwenye hii Shabiki Bingwa yoyote anaweza kushiriki. Yoyote shabiki wa mpinzani wetu kwa maana Yanga anaweza kushiriki, kwa sababu ukijipatia tiketi maana yake unakwenda kumuona timu yako inavyoteseka siku hiyo uwanjani. Unaposhinda fedha maana yake unapata maokoto ya kula nchi na familia yako. Unapopata jezi utachagua mwenyewe tukupe jezi gani, lakini jezi ambayo tunagawa ni jezi ya mnyama Simba Sports Club, Mkandaji Jackpot. Na la mwisho kabisa, mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni Kibu Dennis Prosper. Mmefurahi eh? Basi kama nyinyi mmefurahi, naamini na Watanzania wamefurahi mgeni rasmi kuwa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Na haina sababu yoyote ya msingi, ni sisi tu tumeamua kwa utashi wetu. Tunampenda mtu wetu, tumeamua kumchagua kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Ukiumia ndio mgeni rasmi wa mechi, ukifurahi ndio mgeni rasmi wa mechi, ukinuna ndio mgeni rasmi wa mechi, Kibu Dennis Prosper. Ndugu zanguni, mimi nimemaliza. Kama ambavyo nilisema, jambo letu hilo ni fupi. Kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu, basi karibuni tuweze kuyajibu, na baada hapo mambo mengine yaendelee. Naam, karibu. Una jambo bwana?
Jibu kwanza hiyo.
Jibu kwanza ile. Bwana Diego kutoka Mpenja TV anauliza kuhusiana na taarifa za General Moses Phiri kutaka kuondoka ndani ya Simba. Ndio swali lake la kwanza, na swali lake la pili anataka kufahamu kauli ya Lunyas Simba Sports Club kuhusiana na klipu ambayo imezagaa weekend iliyopita hapa zikionyesha vurugu uwanjani. Swala la Moses Phiri General limechukua taswira mpya weekend hii, na wengi wakisema mengi kwamba General anaondoka, General anakwenda sijui Yanga, General sijui anakwenda wapi. General, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli.
Mimi niseme tu kwamba mtu anayesema Moses Phiri anaondoka lazima atuambie anaondoka lini. Hilo ndo swala la msingi, kwa sababu tupo mwanzoni mwa msimu na bado mchezaji ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa anaposema mchezaji anaondoka, lazima tujue anaondoka lini na anaondoka kwa minajili gani. Mchezaji kwenye club professional haamui tu kuondoka, ziko taratibu za kumfanya aondoke. Mchezaji mwenye mkataba sio swala la kujisikia tu kwamba anaondoka, ni mpaka mkataba wake uwe una mazingira ya kumlazimisha kuondoka. Na tetesi ya kwamba anakwenda sijui Yanga, sijui anakwenda wapi, I'm not sure wanazivumisha wao wenyewe Yanga ama wanavumisha tu watu wengine wapambe nuksi. Lakini kama wanazivumisha wao wenyewe, niwaambie tu ya kwamba wataendelea kumtamani Moses Phiri kama ambavyo wamewatamani wachezaji wetu wote tangu tumeanza maisha ya mpira mpaka kufika hapa hii leo. Kama ambavyo wamekuwa wakiwasajili wachezaji wetu siku zote alafu wanabaki Simba Sports Club, ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa General Moses Phiri. Moses Phiri ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye, na hiyo siku kila nikiitazama kwa macho yangu mawili ya kibinadamu siioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Phiri, basi wataishia kunawa tu, kula hawali, na wataishia kuoga mjini, hawatakwenda, hawatampata General Moses Phiri hata siku moja. General amekuja kuitumikia Simba Sports. Kama ambavyo walishindwa kumsajili akiwa nyumbani kwao Zambia, wakafanya hila zote na mipango yote, General akachagua Simba Sports Club. Basi hakuchagua Simba Sports Club kimakosa, alichagua klabu ya kuja kutimiza ndoto yake, alichagua klabu ya maisha yake, na atadumu kwenye klabu ya maisha yake mpaka atakapomaliza maisha yake ya mpira ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wasijisumbue kujitekenya kwa General Moses Phiri, wasijisumbue kumtajataja, hawatakaa wampate. Mchezaji pekee ambao wao watamchukua kutoka Simba Sports Club, kama ikitokea Simba Sports Club tumemwacha huyo mchezaji, kama tulivyomwacha Morrison wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo wasubiri mchezaji mwingine tumwache. Msimu uliopita tumeacha mwingine wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo. Hiyo ndiyo status yao. Watachukua mchezaji wa Simba, Simba tukishasema asante, lakini as long as anahitajika na Simba Sports Club hana mahala pa kwenda. Alafu General Moses Phiri anaachaje kubaki sehemu ambayo ni kama peponi kwa upande wake? Simba Sports Club haishi tu kuwa klabu ya mpira wa miguu, ni klabu inayotimiza malengo ya mchezaji kuanzia uwanjani na kimaisha. Wachezaji wetu ni matajiri wakubwa vibaya mno. Nani anaweza kauacha huo utajiri? Wachezaji wetu ni wafalme. Nani anaweza kaukimbia huo ufalme? Wachezaji wetu wanaishi peponi Simba Sports Club. Nani anaweza akakubali akaachana na Simba Sports Club akaenda kucheza kwenye klabu ambayo ukifika unapewa mtaji wa kukata kuni ili uendeshe maisha? Kwa Simba Sports Club, General Moses Phiri ameshafika, nowhere to go. Kuhusiana na masuala ya kupata nafasi ya kucheza, kutocheza, inabaki kuwa ni jukumu la mwalimu Robertinho na wachezaji wake, na hakuna mashaka kila ambapo General anapewa nafasi amekuwa akionyesha ubora wake. Na kumbukeni, hii ndio kwanza mechi ya sita, bado kuna mechi 24 mbele huko, bado kuna mashindano hata kuanza hayajaanza. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa Simba watatumika katika mechi husika huko, wala wana Simba tusiwe na pressure. Champions League bado haijaanza, Azam Sports Federation bado haijaanza, ligi kuu ya NBC tumecheza mechi sita tu, bado mechi 24. Unapata wapi pressure ya kutaka kila mchezaji awe amecheza ndani ya mechi 20, ndani ya mechi sita pekee? Rotation itafanyika, kila kitu kitafanyika, muda bado upo na kila mchezaji atapata nafasi ya kuonesha kiwango chake. General Moses Phiri Atacheza sana, bado mechi 24 huko mbele, na wachezaji wengine wote watapata nafasi ya kuonesha ubora wake. Bado muda upo sana, tusijitie pressure na tusiwatie pressure wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sisi tukikomaa fulani acheze fulani acheze, unamtengenezea chuki yake na benchi la ufundi, lakini kama haitoshi unamtia pressure mwalimu. Tuwaache watu wetu watufanyie kazi ambayo tumewatuma, kazi ya kuwafunga watu goli za kutosha. Kuhusiana na vurugu ambazo unajua kuna tofauti ya vurugu na ugomvi. Lazima tu. Vurugu inahusisha kundi kubwa la watu wengi. Ugomvi inahusisha watu wawili, watatu na vitu kama hivyo. Tulichoona kwenye clip that day ni ugomvi baina ya watu. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wote ambao tumekimbilia kuiripoti hatujui reason behind ya wale watu wanagombea nini. Sio kila wanaogombana uwanjani wanagombania mpira. Kuna wengine wanaweza kuwa na mambo yao binafsi ambayo ndio wamekutana uwanjani, kwa hiyo ndio wanapelekeana moto hapo uwanjani. Kwa hiyo lazima na sisi kama waandishi tuwe very smart. Kwanza, as long as tunavyoiposti ndivyo tunavyo publish hiyo kitu. Cheche, moto huwa unawaka cheche zinapokuwa nyingi. Kwa hiyo kila mmoja akiposti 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 una arise attention ya watu, unachochea watu kuona kwamba kumbe hili tukio limefanyika, wacha tukalipe kisasi. We have to be very smart and systematic kwenye kuripoti vitu vyetu. Lazima tuwe na uhakika wa jambo ambalo tunalisema ama tunalifanya. Vinginevyo unaweza ukajiona unakemea, maana nimeona watu wanakemea, unakemea una mamlaka gani? Watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu, alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindwa mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Acha na hilo tukio, kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Ihefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya sita kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado, lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki, lakini lipo tukio ambalo ni la negative, la positive ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunakusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi ikiisha, mwende mkafanye balaa lako, kwa sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni mnadaiana au kuna mtu kachukua demu wa mtu. Kila mtu atajua kama mnagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo, si kitendo cha kufurahisha hata kidogo. Haijalishi nani amefanya kitu gani, ziko namna sahihi zaidi za kudili na mtu, hasa anapokuwa mmoja, ninyi mnapokuwa wengi. Lakini kama haitoshi, tunarudia tena kusisitiza ya kwamba lazima tuwe kwenye misingi ya kuheshimiana. Na mnapoheshimiana ni rahisi kila mmoja kuishi kwenye mipaka yake. Simba usivuke mipaka yako na Yanga usivuke mipaka yako, ili kuwe na amani na mchezo uende vizuri. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club tunakemea, tunalaani na tusingependa kuona tukio kama lile linajirudia tena katika mechi zetu. Asanteni sana. Ni kweli sisi tumetangaza ya kwamba sisi watani wetu ni Al Ahly, na jana mtani wetu Al Ahly amepasuka, tunampa pole. Mtani wetu ni Wydad, jana ameshinda nyumbani kwake, tunamtakia kila la kheri. Hao ndio watani wetu. Hao ndio watu ambao tunaweza tukakaa nao meza moja tukazungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa Afrika. Huwezi kukaa kikao cha maendeleo ya mpira wa Afrika na Yanga, hamwezi mkatoboa hata siku moja. Mtazungumza kitu gani? Kwa sababu Afrika haijui. Lakini mechi ya tarehe 5 tumeitolea macho kwa sababu mbili. Nimesema mchezo huu Matokeo yake yanabaki furahani katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Lakini huo ni upande wa ushindi, na upande wa kufungwa matokeo yake huwa yanabaki, yani ile simanzi yake huwa inabaki katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa nini Simba Sports Club tuwaumize mashabiki wetu? Sio kwa sababu ni watani wetu, ni kwa sababu ni mpinzani wetu wa kihistoria. Sijui umeelewa? Sio mtani, ni mpinzani wetu wa kihistoria, na ndio mpinzani wetu mkuu hapa nchini, na ndio mpinzani wetu katika ligi msimu huu. Tulikuwa na wapinzani hawa wawili katika ligi msimu huu ambao tunawania naye ubingwa. Azam ambaye tayari mwendo kaumaliza, inna lillahi, shughuli huyo imemwishia hapo. Ngepo ambao tumemwacha hawezi kutufikia hata tulale usingizi. Unajua watu wa pangoni, watu wa pangoni Waislamu wanajua Ashabul Kahfi. Tukalala usingizi wa Ashabul Kahfi, tukiamka Azam hawezi kutufikia hapo. Kwa hiyo huyo tushamtoa. Mpinzani wetu mwingine alobaki wa karibu ni Yanga ambaye kwa sasa tumemwacha pointi 3. Hizi sio za kuziamini sana kwa sababu ni mechi moja tu, akishinda ukifungwa amekufikia, shughuli imeishia hapo. Sasa kwa nini tumeutolea macho huu mchezo wakati huyu sio mtani wetu? Ni kwa sababu ni mpinzani wetu katika ubingwa. Tukimfunga manake ni kwamba tumeshamkata ngebe na yeye tumeshamtoa kwenye mbio za ubingwa, tunabaki wenyewe sasa pale wana Lunyas, tunakuwa tunatembeza dozi tu pa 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 pa, na baada hapo ubingwa watu, asante Mungu. Karibu na TBC.
Shukrani. Mimi nataka kuangazia swala moja.
It's very hard kucontrol hisia za mtu, lakini hata mtu mwingine vile vile ni ngumu kucontrol. Kuna watu wengine yani hisia zao hawaziwezi. Mimi ni shauri kitu kimoja, hata kama una hisia kali kiasi gani, unaipenda timu yako kwa kiwango gani, kwa mfano ndo Yanga, tukisha kufunga usifanye vurugu, kaa chini ulie. Hiyo ndo the best way ya kuelezea uchungu wako. Lia galagala, lakini usimvae mtu maungoni, lakini usimfate mtu ukaanza kumshambulia. Wewe kaa na nafsi yako, ulie, ilaumu nafsi yako kwa nini umeichagua Yanga. Hiyo ndo the best way ya kudhibiti hasira zako. Na kwa wale ambao wana hasira, wana hisia za furaha, pengine Simba tumeshamfunga mtu, cheka unavyoweza, shangilia, lakini usiende ukamfata mtu ukaanza atakacho kukufanya hapo kiko nje ya control yetu. Kwa hiyo kushangilia kwa ustaarabu ndio jambo la msingi sana. Lia, na kama umeshindwa sana, mechi imeisha, kamata bodaboda haraka haraka, wae nyumbani kwako, nenda kabishane na familia yako. Mpirani tuachie watu ambao tutakuwa tuna furaha, tunafurahia siku hiyo. Na uzuri mechi saa 11 hadi saa 1 shughuli imeisha, tunaanza kula nchi pale.
Msemaji,
Haiwezi kufutika. Na siku hizi kuna dabi dabi nyingi sana. Azam wakilala wakiamka kuna dabi, kuna dabi ya mchele, kuna dabi sio, kuna dabi yani ukilala ukiamka dabi. Kuna nadhani dabi inabidi zipungue ili kutengeneza ule mvuto wa dabi. Unajua dabi ya Kariakoo, dabi, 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 dabi. Dabi inabaki kuwa ni moja tu nchi hii ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Yanga, na ni kwa sababu ya historical background ya sisi na wao. Kwa hiyo huwezi kuifuta hiyo dabi. Kwa level ya mashabiki, kila mmoja anaweza akajinasibu kwa namna yake. Wao wanaweza kaita dabi, sisi mashabiki wetu wakaita mchezo wa kawaida, lakini haiondoi ukweli ya kwamba huu ni mchezo muhimu kweli kweli nchini Tanzania. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuonesha mafanikio ya mpira wa nchi. Yaani mpira wa Tanzania Umezungukwa kwenye Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga inapocheza ndiyo kilele cha mpira wa Tanzania, ndiyo mafanikio ya mpira. Yaani dabi ya Tanzania ya Simba na Yanga ikiwa nzuri, maana yake mpira wa nchi umekuwa mzuri. Ikiwa mbaya, maana yake mpira wa nchi ni mbovu. Na ndio maana mechi hii inakuanga na athari nyingi. Mwamuzi atakayechezesha mechi ya dabi vizuri akapatia, huyu anakuwa shujaa wa msimu mzima. Akivurunda, maisha yake anaweza akaishia hapo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba kila kitu cha mpira wa nchi hii. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha mechi hii na mpira wa Tanzania, na huwezi kusema kwamba hii siyo mechi kubwa. Hii ndiyo mechi kubwa wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi yenye thamani kubwa, na sisi Simba Sports Club tunaweka wazi. Mimi tangu jana, yani leo nimetoka nyumbani, ndio nimetoka mazima. Nitarudi tarehe 5 usiku baada ya kumnyoa mtu. Muda wote nitakuwa napambana kutafuta ushindi. Uone ni kwa namna gani hii mechi na thamani kubwa. Hii mechi ni nzito. Hii mechi uzito wake hakuna mizani yoyote ya kidunia unaweza ukaipimia. Ni mechi yenye thamani kubwa vibaya mno. Ushindi wake ni ushindi wenye thamani nzito kiasi gani. Yaani hata ufunge timu 100, lakini ndani yake kama haujapata ushindi mbele ya Yanga, basi ushindi wako mwingine unakuwa na walakin. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuwazodoe tunavyoweza, lakini hii mechi tunaitaka kweli kweli na tumeitolea macho kweli kweli, na biidhnillah tunakwenda kushinda Jumapili. Bana, kuna swali huko?
Miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa na mpangilio mzuri ni ile ya African Football League, hata mazingira ya nje ya uwanja yalikuwa ni mazuri. Pengine kuna namna ambavyo mmeweza kuadapt kuhakikisha kwamba licha uwanja unakuwa full house, lakini nje kunakuwa na mpangilio mzuri na kuwamudu wale wapigaji ambao wanakuwa sio
Wastara anauliza, miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa na mpangilio mzuri ni mechi ya African Football League. Je, kuna chochote ambacho Simba Sports Club tumeiga kutokana na mtindo ule? Hatuna cha kuiga kwa sababu sisi ndio tuliandaa. Mechi yetu na Yanga ya kesho kutwa itakuwa na utaratibu mzuri sana wa watu kuingia uwanjani na watu kukaa. Kila mtu atakaa kwenye kiti alicholipia. Na hapa niwapongeze sana security pamoja wanataka nani wale watu uwanjani wale? Steward. Nilishuhudia kwa macho yangu wavamizi wakinyanyuliwa kwenye siti ambazo hawajalipia. Nilikuwa nimekaa Platinum pale. Kuna watu walivamia Platinum, walinyanyuliwa. Muda wananyanyuliwa wananiangalia usoni. Sasa mimi ni mtu wa huruma kwamba nitawaambia mwacheni tu basi, na mimi nikawakazia macho, kwa sababu kila mtu anatakiwa kukaa sehemu ambayo amelipia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri wa AFL ambao Simba Sports Club tumeuandaa na tutauadapt. Lakini tiketi ambazo tutauza safari hii, swala la msingi umenikumbusha, ni tiketi zote za uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ya AFL tuliuza tiketi 54,000 pekee kutokana na maelekezo ya watu wa AFL. Hawakutaka uwanja ujae full capacity kwa sababu ya kiusalama, lakini tumebaki wenyewe sasa. Kwa hiyo tunajazana pale Benjamin Mkapa na lengo letu ni kuona ya kwamba tunamaliza kuuza tiketi mapema. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, nilisahau kuambia watu tununue tiketi mapema, na hadi kufika Ijumaa, Mwenyezi Mungu akitujalia, tiketi ziwe zimeshaisha. Tunajiandaa na mchezo, na lengo letu tunataka safari hii wana Simba tuwe wengi zaidi kwenye hiyo mechi kuliko mpinzani wetu. Kwanza tuna confidence zaidi na timu yetu. Pili, kwenye ligi kuu msimu huu tumekuwa na utawala wa 100%. Tatu, kwenye matokeo ya hivi karibuni Simba Sports Club tunaongoza. Nne, tuna timu bora kweli kweli. Kwa hiyo nataka mashabiki tujae wengi wa Simba siku hiyo na jezi nyekundu. Ni muhimu tukazingatia hilo.
Jezi nyekundu, kama huna nenda kwa Sunderland, chukua jezi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Maswala yameisha? Bado dakika mbili.